Kuna kitu ambacho tunasema ni early intervention, kutambua mapema ndio kunaweza kukaleta msaada kwa hawa watoto. Tumeona watoto wengi, hii imekuwa ikisemwa mara nyingi, watoto wanamaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika, si ndio? Kwa nini? Kwamba walimu ni wabovu. Mbona kwenye darasa lilopo kuna watoto wengine wanamaliza wanajua kusoma na kuandika? Kwa nini huyu anamaliza hajui kusoma na kuandika? Ni kwa sababu walimu hawajajua kuna hii changamoto. Kwa sababu hawajajua kuna hii changamoto, hawajajua namna gani wanaweza kuwasaidia.
Sasa Bwana Jones, hapa nikuulize kitu. Kuna wale ambao hawajui kusoma, hawajui kuandika, lakini wanajua kuhesabu.
Sasa dyslexia imegawanyika katika mambo kadha. Kuna dyslexia, kuna dysgraphia, kuna dyscalculia. Sasa haya mambo ni matatu. Sasa mtu anaweza akapitia changamoto ya kusoma, kuandika, kuhesabu. Lakini anaweza akawa na changamoto ya kusoma na kuandika, lakini asiwe na changamoto ya kuhesabu, akaweza kuhesabu. Unaona? Kwa hiyo inategemea na ubongo wake jinsi ambavyo unaweza ukawa umeathiriwa na hizi changamoto.